Tufunge macho na tuombe kwa kujiweka wakfu kwa Mungu. Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako kwa maisha yetu mchana wa leo. Asante kwa ajili ya vipindi vyote ambavyo vimepita. Asante kwa mahubiri, kwa nyimbo, sadaka. Asante kwa ajili ya msimamizi wa ibada. Asante kwa ajili ya wale ambao wanaenda kusikia neno lako. Tunakataa makusudi yote ya ule mwovu shetani ambaye analeta distraction, na tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu mahali hapa, tukiamini Yesu Kristo ulisema ni vema ukaende ili Roho Mtakatifu apate kuja, na anapokuja atakuwa mwalimu, atakuwa mshauri, atatufunulia yaliyo katika siri na atatutia nguvu. Chukua usukani Roho wa Mungu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Habari zenu?
Salama kabisa.
Nashukuru Mungu kupata nafasi hii kunena kwa ajili yake, kulinenea kanisa. Pastor Mwenda alitufundisha somo la maadili na siku za mwisho, na ni somo nzuri, ni moja ya somo mafundisho ya msingi ya kanisa na katika maisha yetu ya Ukristo ikiwa tunamtegemea Mungu. Leo mimi tutasoma na nyinyi katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 14. Kitabu hiki cha Mathayo kiliandikwa na Mathayo mwenyewe ambaye alikuwa mtoza ushuru, na sababu Yesu Kristo alikuja kuita watu wote wa kila aina, na yeye Mathayo akapata neema ya kuitwa na Yesu Kristo ili aache mambo ya kutoa ushuru na atoe watu katika dhambi awalete kwa Yesu. Tutasoma sura ni ya 14 na mstari wa 13 tutaishia 20. Ni usomi mrefu, lakini tutajifunza hizo haya karibuni 21 au 20. Inasema hivi: naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha kupita. Wahage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona moja ya kazi ambazo Yesu Kristo alikuja kufanya. Yesu alikuja kwa ajili ya kazi ya kuokoa wanadamu, kuwaponya na kuwahudumia kwa njia mbali mbali. Ukiona hapo kwa mstari wa 13, Inaonyesha kwamba Yesu kulikuwa mambo ambayo yamepitika hapo juu. Sitaki kuyagusia sababu ya muda wetu. Lakini ukiangalia vizuri alihudumia watu, na labda sijue kwa sababu gani akaamua ajitenge mbali na watu kidogo. Lakini sababu ya kazi ambayo alikuwa anaifanya, kazi nzuri, kazi njema, watu hawakumwachilia Yesu aende, wakamfuata wapate huduma za Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ukiwa mtu wa maadili mazuri na unafanya vyema, watu watakufuata na watu watakutafuta. Utajaribu kujificha, lakini watu, ameenda wapi, amekuwa wapi, watakutafuta mahali popote ambapo upo. Amen.
Amen.
Yesu akajaribu, akaenda mahali ambapo mbali kidogo na mijini, lakini watu walisikia habari zake wakamfuata. Mstari wa 14, Yesu akatoka akaona mkutano mkuu akawahurumia. Yesu alikuwa mtu wa huruma. Yesu alikuwa mtu wa rehema. Yesu alikuja kusaidia watu kama tulivyosema. Yesu hakuona watu wanateseka na akafunga macho. Licha ya kwamba alitamani kupumzika, licha ya kwamba alitamani kujitenga na watu, lakini alipowaona alisikia huruma. Je, wewe hisia zako ni ipi unapoona mtu anateseka? Unapoona mtu anaumia? Na watu wanaumia kwa njia mbalimbali. Kuna watu wanaumia kwa dhambi. Sababu magonjwa ni mengi. Hata tabia mbaya ni ugonjwa. Tabia mbaya ni ugonjwa. Na tunasema wagonjwa wote hawapo hospitalini. Wengine wanatembea, unamuona anatembea na yeye yuko mgonjwa. Na Yesu alitambua wote na aliwahudumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alitambua hawa wote na akawahudumia, hata wenye njaa. Yesu aliwahudumia. Yesu alikuja kuhudumia watu kiroho na kimwili. Yesu anashughulika na sehemu zako zote za maisha yako. Anataka ziwe sambamba, ziwe salama. Mwili, roho, nafsi, akili yako. Ukisoma ile Zaburi ambao walitanguliza kuisoma vizuri, utaona vizuri, utaielewa vizuri. Yesu anataka uwe salama kiroho, kimwili na kwa maisha yako yote mzuri. Yesu anashughulikia watu. Yesu anahudumia watu. Yesu anahurumia watu. Tabia moja ya Yesu Kristo ni kuhurumia watu. Watoke katika hali ambayo ni mbovu, hali ya mateso. Na tunapompokea Yesu Kristo, hali moja au hisia moja, tabia moja ambayo itakuwa yetu ni kuhurumia watu. Usione mtu yuko katika mateso na ufunge macho. Dunia inaharibika na watu wanaumia sana, sababu moyo wa huruma haupo tena. Watu wanasema mimi si mchungaji wa ndugu yangu, lakini Yesu anatuita tuwe na huruma.
Atawaponya magonjwa. Wow. Yesu alikuja kuponyesha wagonjwa, wagonjwa wa miili, wagonjwa wa kiakili, wagonjwa wa roho. 15. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie chakula. Mathayo anatuonyesha mahali ambapo Yesu Kristo apange ikalika. Zile ambazo tunaita conditions zote hazikukuwa réunies. Watu hawange stahimili. Labda ilikuwa jangwa, hakukuwa maji, hakukuwa chakula. Na mtazamo wa wanafunzi ilikuwa sasa, hawa watu mwalimu waruhusu sasa waende zao wakajitafutie chakula wao wenyewe. Bwana turumie sana.
Huruma ya Mungu.
Lakini hona upendo wa Yesu Kristo. Watu makutano wanamfuata, anaona haja zao. Yesu anajua mahitaji yetu yote. Yesu anajua hata mahitaji yako ya kimwili. Yesu anajua una njaa. Yesu anajua unastahili kula. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anapoita watu, Yesu aliwajali kiroho, aliwajali na kimwili. Tunashukuru wamama wa Agape. Kila Sunday wanajua watu wamekula neno na kisha ibada wapate chakula. Hiyo ni tabia ya Yesu. Hata Yesu alifanya kile wanachokifanya ni Biblia. Unafundisha watu neno, wanakula kiroho na wanakula kimwili. Inasema nini? Kanisa inapaswa kulenga eneo zote za mwanadamu.
Amen.
Wape watu mafundisho ya kiroho, wape vile vile na mafundisho ya kutunza mwili yao na vile wanavyostahili kukaa, vile wanavyostahili kukula, hata vile wanavyostahili kuvaa.
Amen.
So Yesu hakukuja tu sababu ya roho. Yesu anaangalia hata mwili wako, sababu roho inakaa katika mwili, roho inabebwa na mwili. Wanafunzi kwa akili zao wakaona hapa hakuna kitu, hakuna kitu ambacho tunaweza kufanya hapa. Solution ya wanafunzi ilikuwa sasa waende zao. Lakini katika ukuu wake Yesu akiwa Mungu akasema basi hawa watu wasiende. Mstari wa 16. Yesu akawaambia hawana haja ya kwenda zao, wapeheni ninyi vyakula. Wanafunzi wanamwambia Yesu Kristo, hapa ni nyakani, hakuna kitu chochote. Wanafunzi wanamwambia Yesu Kristo, sisi hatuna uwezo wa kukulisha hawa watu, waruhusu waende. Lakini one jibu ya Yesu, Yesu anawaambia muwape chakula. Na tayari wamwambia sisi hatuna uwezo wa kuhudumia watu. Lakini Yesu anawaambia muhudumia watu, muwape chakula.
Ilikuwa mtihani. Yesu anawapea maono, nyinyi amuone kama hawa watu wana njaa, muhudumia watu. Ilikuwa mtihani, hauna kitu, hakuna maji, hakuna chakula, lakini unaambiwa pigia watu. Sometime ina happen kwa nyumba. Uko pale mke iko pale, unamwambia watu watafutie chakula. Sikio la kujua vile mule tu venye londa uma wa watu bai bai.
Amen.
No matana shio mintu tu. Wa pate alimo wa ajube wa.
Amen.
Yesu anawatia kwa mtihani hao watu, muwapee chakula. Tuone mstari wa 17. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Hii inafanyika, tunaishi hizi hali sisi. Haya, mgeni anakuja, unasema huyu mtu anastahili kukula. Sasa hapa talia ule anashika lobo geje no lola. Ukiwa mtu apashwa ya apashwa yale. Wanafunzi sema ni mikate tu miwili na samaki watano. Haiwezi kufanya kitu.
Haiwezi tosha.
Haiwezi tosha.
Haiwezi uioche.
Teni ucha watu.
Hey!
Kitona maja nationali nashikala tuna yantu kidogo hano ino ule na bana bane ba ino yansungi na bela mwana ni sutenda bano watu wa bana.
Elisha ali yote yote eine nos.
Sikio la kwa wiki wawili. Hii ni nishikila bana hano. Wape wa kule Mungu anajua.
Amen.
18. Tusikie gisi wanafunzi wanasema. Yesu akasema, nileteheni hapa. Yesu anatoa maagizo. Yesu anatoa amri. Yesu anapokupea maono, sikiliza maagizo ambayo anakupea. Anawapea maono ya kukulisha wale watu. Wanasema sisi tuko tuna hapa kuna mikate tu mitano na samaki wawili. Na labda mbele niendelee na somo langu, niwapee kichwa cha somo, usidharau kile ambacho uko nacho. Ukiwa na Yesu Kristo, chochote ulicho nacho kitatosha kwa mahitaji yako na kuhudumia watu wengine.
Amen.
Hili ndio kichwa somo yetu. Kuna watu wanajidharau na wanashindwa kufanya mambo ambao wanastahili kufanya kwa ajili yao wenyewe na kwa ajili ya watu wengine. Wanasema hii ni kidogo tu, hii ni kidogo tu, haiwezi, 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 haiwezi. Anakuwa tu siwezi, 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 siwezi. Hapana. Ukiwa na Yesu Kristo yote yanawezekana.
Amen. Amen.
Yesu alifanya nini? Akasema leteni. Hapo somo ni kwamba usikie maagizo ambayo Yesu anakuambia. Mara kwa mara tunaingia katika shida na matatizo, tunashindwa kusikia sauti ya Yesu anakuambia nini katika kila jambo. Na hilo ndio somo kubwa kabisa, kusikia sauti ya Yesu. Akasema, kondoo wangu wananijua nami nawajua na wanasikia sauti yangu. Katika maisha ya Ukristo, ukitaka kukomaa kabisa, jifunze kusikia sauti ya Mungu. Ujue Mungu anakuongelesha namna gani, na usikie mausia yake, usikie mwelekeo na mwongozo ambao anakupea. Akawaagiza sasa ile mikate ile machache ambayo nayo leta hapa.
Chochote ulicho nacho leta kwa Yesu. Kila ambacho unadharau unaona hakiwezi kukusaidia, ukilete kwa Yesu, uone namna gani atakufanyia. 19. 19, uone jinsi Yesu alivyofanya. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona, Yesu hapa anaona watu, anawahurumia. Akajiuliza, hawa watu wana njaa, nimekaa na wao, watarudi namna gani kwao? Si wengine wataanguka njiani. Bukwila ngela atama chukuchuku kenze vembe itombwe atama isolamu umatu anumba atama chukuchuku wapata nkeni. Hapana. Yesu anaangalia msaada wangu kwa kusaidia wao watu utatoka wapi? Yesu aliinua macho yake juu. Sawa, alijua ni Mungu Baba alimtuma. Anajua kazi anayoifanya, hajajileta yeye mwenyewe. Kuna mtu ambaye amemtuma kufanya hiyo kazi. Na huyo mtu ni yule aliyeumba mbingu na dunia na vyote vilimo, tena ana uwezo. Aliumba mwanadamu akamwambia muende mukaongezeke, be fruitful. Mungu ambaye anazidisha. Yesu alijua chemichemi na chanzo au siri, source ya nguvu zake na uwezo wake. Yesu alijua ni nani alimtuma. Akafanya nini? Akabariki. Hapa kuna somo kujifunza kushukuru. Alishukuru Mungu na akabariki. Unaposhukuru mambo yako yanazidishiwa. Ndio maana wanaweka wakati wa kushukuru Mungu hapa. Kuna nguvu katika kushukuru. Unapotendewa mema, shukuru, sema asante kwa Mungu na kwa yule ambao alitumiwa na Mungu kwa kutendea mema. Sababu maandiko yanatuhimiza ya kwamba hakuna chochote ambacho unaweza kukipokea mbingu isipoamuru. Chochote tulicho nacho tunakipokea kwa wema na neema ya Mungu. La muhimu ni kujifunza kushukuru. Yesu anawafundisha ni lazima mjue kushukuru. Unapoambia Mungu asante kwa hii ambayo umenitendea, Mungu anaona unatambua ukuu wake. Unatambua ya kwamba yeye ndio chemichemi ya chochote ulicho nacho. Unatambua yeye anaweza yote. Yesu akainua macho yake juu, kama vile Daudi alivyosema kwa Zaburi ya 121, nitayainua macho yangu natazama milima, msaada wangu unatoka wapi? Katika kazi na huduma ambao alikuja kufanya hapa duniani, Yesu Kristo alitegemea msaada wake kutoka juu. Na hiyo ilisababisha mahali popote, haijalishe kwa macho wa binadamu ilionekana namna gani, Yesu alitegemea Mungu kwa kuhudumia watu. Tunapoitwa kuhudumia watu, tujue msaada wetu katika huduma, katika maono yoyote ambao Mungu anatupea, tuweke macho yetu juu. Tuone mambo yanakuja namna gani, tuone hapa hatuweze kufaulu.
Lakini tukiyainua macho yetu juu na kuitisha msaada wetu unapatikana, na Mungu anashuka na anafanya yale ambayo yasiyowezekana kwa binadamu, kwake Mungu yanawezekana. Bwana sifiwe.
Amen.
Akaleta ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Bwana sifiwe. Wanafunzi wa Yesu Kristo, watumishi wa Mungu, wanapokea kwa Mungu na wanapea makutano. Kile ambacho unapokea si chako tu nakiweka, iwe neno, iwe mali, iwe kipawa gani ya uimbaji, iwe chochote kipawa ambacho Mungu anakupea, anatarajia ukifikishie makutano, yaani watu ambao ameleta kwako upate kuwahudumia. Wanafunzi wakapewa hiyo mikate wahudumie watu wa Mungu. Bwana sifiwe. Vipawa, karama, chochote tulicho nacho si vyetu, tunavipata kwa neema ya Mungu na kwa ajili ya watu wa Mungu. Mara kwa mara tunashindwa kuelewa hiyo, na ndio unaona watu wanaumia zaidi. Sisi Africans, unawekwa rais, unawekwa governor, unawekwa nani katika kampuni, unafikiri wewe unawekwa hapo ni nafasi yako sasa ya kuwa tajiri wa kupindukia. Unawekwa hapo upokee na ufikishie watu wa Mungu. Wanafunzi ile mikate hawakuiweka, waligawia watu ambao walikuja kwa Yesu Kristo wapate huduma wa kiroho na wa kimwili. Yesu alikuja kuhudumia watu kiroho na kimwili, hata kiakili. Yesu anashughulikia area na eneo za maisha yako yote, si roho tu. Mwili wako Yesu anaujali, gisi unaukulisha, gisi unauvalisha, gisi unauosha. Yesu anashughulika na maisha yako ya ndani na ya nje. Wanafunzi wakachukua mikate ambayo Yesu amewapea wagawe. 20. Wanafunzi wanagawa, watu wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Chochote Mungu anatupea kitatutosha na kushibisha watu wengine. Baraka za Mungu zinapokuja zitakutosheleza na kusaidia watu wengine. Hiyo ni somo ambalo tunajifunza hapo. Somo la pili, ile mikate iliyobaki waliogota, hawakutupa. Huko somo hilo wanaita gestion ya maresource. Mara kwa mara tukishatumia ile mabaki tunatupa. Zaidi sisi wa Afrika tunasahau ya kwamba Ambao inabaki inaweza kutusaidia, lakini hao wenzetu ambao wametuleta hapa wanajua, ndio maana wanaweka recycle bin. Recycle bin unaweka vile vitu vyote ambavyo vinaweza tena kurudishwa na vifanywe upya kwa kusaidia mara ya pili. Hawapoteze. Yesu anawafundisha namna gani munaweza kutumia rasilimali ambayo ninawapea. Hapana kutupa ovyo ovyo, uangalie kile ambacho kinaweza kutupwa. Ndio maana mchungaji akasema kanisa ni garage. Mnakuja mnatengeneza, si kila kitu. Mwangalie, mnatengeneza, mnatia nguvu, mnavivia nguvu. Ili kile ambacho mlikuwa mnaona hakiwezi kufanya tena kazi, kinachotengenezwa, kinachowekwa, kinafanya kazi. Vikapu 12. Na hesabu ya wanafunzi wale wa mitume wake walikuwa 12. Wa mitume walikuwa 12. Sijue sababu gani ile vikapu ilikuwa tu 12. Hesabu ya mitume ambao Yesu Kristo alichagua. Lakini maandiko haijaniambia ya kwamba ile masazo, ile mabaki ya mikate, sijue kama ni wa mitume walichukua au ilienda wapi, lakini iliogotwa ikawekwa. Na amini ilifanya kazi. Somo kubwa kwa ile mstari ni kwamba ni lazima tujue kujere hata mabaki ya chakula ambao Mungu anatupea. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sijue namna gani wewe unatumia chakula. Usitupe chakula ovyo ovyo. Ukitupe ukiona kama hakina tena kazi, hakiwezi tena kusaidia. Sababu Yesu alisema muogote yoyote, na ikajaa vikapu 12. Usidharau kile ambacho uko nacho. Mungu atatumia kile ulicho nacho, ile madogo, ile machache ambao unayo, Mungu ataitumia kwa ajili ya kulisha makutano na wewe mwenyewe. Bwana tusaidie.
Amen.
Lakini swala ni kwamba usikie mwelekeo wake na uilete kwa Mungu na umshukuru Mungu, umsifu Mungu. Ile ambao unadharau, kuna wengine ambao wanaikosa. Wanasema Mungu ni wa kina fulani tu na bariki mimi ni roho ya kunungunika. Hapana, usinungunike. Shukuru Mungu sababu unanipa hii. Na unaposhukuru Mungu anaizidisha. Anapoizidisha inakufaa na inafaa watu wengine. Mstari wa 21. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Mathayo barua zake ambao ameziandika alikuwa anaandikia zaidi Wayahudi. Na katika mila ya Wayahudi, ikiwa wakati wa kukula hadharani, wanaume hawakukuwa wanakula pamoja na wanawake. Walikuwa wanatenga area ya wanaume, watoto na wamama. Na ile wanafanya hapa. So yeye mnafanya hapa, wa mama wa baba wakae pale, wakulie pale, watoto wakulie pale, wamama hapa. Ni mila ya Kiyahudi.
Na wale ambao walihesabiwa tu ni wanaume. So tukifanya hesabu na kuchunguza vizuri, ilikuwa zaidi ya 5,000.
Tano.
Mikate miwili, samaki wawili na mikate mitano. Usidharau kile ulicho nacho. Kidogo ulicho nacho, ukishukuru Mungu anakizidisha, kinakufaa wewe na kinafaa watu wengine, na unahudumia watu ambao Mungu ameleta karibu na wewe. Kwa ile machache tu kidogo ambako nayo, kwa moyo wa shukrani, kwa moyo wa huruma ya kwamba hawa watu wengine wanastahili kukula. Ukiwa na moyo, ukiwa na nia ya kwamba hawa watu wanastahili kuhudumiwa, Mungu anaingilia kati. Palipo nia hupatikana njia. Amen. Ukiwa na nia tu, Mungu anatengeneza njia, Mungu anazidisha, na hautaelewa namna gani atazidisha. Na hii mikate tu miwili ilikuwa tu miongoni mwa watu. Mlisikia walienda kuomba, aseme Ulaya sasa mtutumie, tuko na project hapa. Hapana, ilikuwa miongoni mwao, uwezo uko hapa hapa.
Amen.
Tunaita shilingi au nani senti moja, mnaita masenti manani, ile nyinyi mnasema ukileta kwa Bwana na moyo wa shukrani itafanya kazi katika nyumba ya Mungu. Usidharau. Usidharau ile kidogo ambao uko nayo, leta kwa Mungu, mwambie asanti kwa hii ambao umenipea. Na kuna watu ambao wanahitaji huduma wako, na Mungu atazidisha. Hapana roho ya kunungunika sana na kusema sisi, mimi sina uwezo. Kile kidogo ambao uko nayo. Hata Musa walimwambia Musa, una nini? Musa akasema nina fimbo. Sema hii inatosha kwa kukomboa wana wa Israeli kutoka utumwani. Sababu hakuna ambacho kinamshinda Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sema usidharau kidogo ulio nacho. Shukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, na atakizidisha na kitatosheleza mahitaji yako na watu wengine. Hii somo ishie hapa, na Mungu awabariki na anibariki katika yote ambayo tunaweza pitia. Macho yetu tuyainue kwa Mungu. Kwa somo ambao mchungaji alifundisha last week, alitukumbusha leo sema ya kwamba nyoka aliinuliwa jangwani, na akasema kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani, ndivyo mwana wa Adamu Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu aliinuliwa ili yeyote atakayeumwa apate kumtazama. Unaumwa na shida gani? Una tatizo gani? Ni njaa? Ni nini? Inua macho yako umtazame Yesu Kristo, na kidogo ulio nacho atakizidisha na kitakusaidia na utasaidia watu wengine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hii ni neno ambalo umetia moyoni mwangu, nimelinena, na acha sasa Roho Mtakatifu aendelee kufundisha kanisa lako, hata mimi mwenyewe, na lipate kuleta matunda mazuri katika imani na maisha yetu ya Kikristo. Na kushukuru na kuinua, sababu mimi ni chombo tu, na wewe mwenyewe utatimiza kusudi na mapenzi yako katika maisha ya watu wako. Amen.
Amen.